Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo na weekend yako inakwendea vyema popote pale ulipo ama unapotazama TV47, na bila shaka katika kipindi cha dakika 30 zijazo ndipo hapa kukujuza yale ambayo yamejiri katika kaunti zote 47, lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika upeo wa TV47. Shirika la kutathmini ubora wa bidhaa la wahakikishia Wakenya usalama wa bidhaa zilizo madukani. Haya yanajiri huku viongozi nchini wakitaka majibu kuhusu sukari yenye sumu.
For the first time, we have made a deliberate, intentional plan to create opportunities for jobs for millions of our young people.
Rais William Ruto ahidi kuimarisha viwango vya elimu nchini. Rais amesisitiza kuwa walimu zaidi wataajiriwa kushughulikia hitaji la wanafunzi.
There must be a way this Senate is going to act. We are going to bring in some form of control.
Na maseneta waahidi kubuni sheria zitakazowalinda Wakenya dhidi ya viongozi wa kidini walio na nia ya kuwanyanyasa. Haya yanajiri huku serikali ikiendeleza msako wa wafuasi wa Mackenzie hadi eneo la Tana River. Karibu tuandamane hadi tamati. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Smalo. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter. Ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza, kauli yako siku zote inakubalika. Hofu inaendelea kutanda miongoni mwa Wakenya huku maswali mengi yakiibuka kuhusiana na iwapo sukari yenye sumu iliyonaswa ipo kwenye soko na maduka makuu baada ya magunia ya sukari kunaswa jana katika eneo la Eastleigh. Shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS ikiwahakikishia Wakenya kuwa bidhaa zote zilizopo madukani ni salama. Aidha, maafisa wa upelelezi wanaendeleza uchunguzi wao kubaini iwapo sukari hiyo yenye sumu imefika madukani baada ya mfanyabiashara mmoja kukamatwa katika eneo la Eastleigh hapa jijini Nairobi na sukari hiyo. Mwanahabari wetu Paul Kirobi anatufungulia upeo wa TV47 kwa taarifa hiyo.
Shirika la kutathmini ubora wa bidhaa KEBS imewahakikishia Wakenya kwamba kila kitu kipo salama kufuatia sakata ya sukari bandia kuzua kiwewe miongoni mwa Wakenya. Shirika hilo likisema kuwa bidhaa zote zilizo madukani ni salama kwa matumizi. Kwa siku ya pili sasa baada ya kunaswa kwa magunia ya sukari yenye sumu eneo la Eastleigh, maafisa wa upelelezi wanaendeleza uchunguzi kubaini iwapo sukari hiyo imefika kwenye soko, hasa maduka makuu. Hofu imetanda miongoni mwa Wakenya iwapo walipata nafasi ya kununua sukari hiyo. Baadhi ya wabunge kutoka mrengo wa Azimio wametaka shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini kuelezea ilikuwaje sukari hiyo ilifika kwenye soko kabla ya kukaguliwa.
Sukari mbovu ni nani alitoa approval hiyo sukari kutoka kwa port kuja kwa warehouse na hiyo sukari ikapelekwa kwa wananchi, na nani aliweza kuuza hiyo sukari? Hiyo maswali lazima tupate majibu.
Siku ya jana magunia 14 yalinaswa katika eneo la Eastleigh na mwanabiashara mmoja kukamatwa ambaye anadaiwa kuhusika na sakata ya sukari yenye sumu. Uchunguzi pia unaendeshwa kwa baadhi ya viongozi wanaokisiwa kuhusika katika shughuli hiyo. Hatua hii inajiri siku mbili baada ya mageuzi kufanyika katika shirika la KEBS na kuteuliwa upya kwa Esther Ngari kama kaimu mkurugenzi mkuu wa KEBS baada ya kusimamishwa kazi kwa Bernard Njiraini pamoja na maafisa wengine 27 wa serikali. Paul Kirobi, TV47.
Asante sana Paul Kirobi kwa taarifa hiyo. Na huku serikali ikizidi kujikakamua ili kulainisha mambo katika mamlaka ya KEMSA, baadhi ya viongozi kutoka bunge la kitaifa na lile la seneti wamelalamikia kuwa ununuzi wa vifaa vya matibabu na dawa katika mamlaka hiyo ndio sababu kuu ya ufisadi wa mara kwa mara unaoshuhudiwa katika sekta ya afya. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno na mengi zaidi.
Kamati ya afya katika bunge la kitaifa sasa linapendekeza kuwa mamlaka ya KEMSA itwikwe jukumu la kuhifadhi na kusambaza dawa pekee, ila si ununuzi na utoaji zabuni wa baadhi ya vifaa vya matibabu.
Fikiria serikali itafute namna KEMSA ifanye tu kazi ya warehousing na distribution. Mambo ya procurement itolewe kwa KEMSA. Tubadilishe sheria, procurement ifanywe mahali pengine, alafu KEMSA Iwe kazi yake ni kuweka house warehousing na transportation, kuhakikisha kwamba hizo vitu inafikia kule mahali destination inatakana.
Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Endebess Robert Pukose sasa inataka Wizara ya Afya kulainisha mambo na kupata suluhu la kudumu katika mamlaka hiyo ambayo imekuwa ikikabiliana na tuhuma za ufisadi mara kwa mara.
Kila wakati umeangalia, hata ukiangalia complaints hizi ni kwamba ile dawa wameziweka hata kule kwa warehouse ni dawa ambazo mahitaji yake katika mahospitali zetu iko chini, haihitajiki. So unashindwa, mtu alikuwa ananunua dawa kuweka kwa warehouse, ila dawa haihitajiki. Kwa nini unafanya hivyo?
Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi sasa ameelekeza kidole cha lawama kwa Wizara ya Afya akisema wizara hiyo haijajikakamua kutosha kupambana na ufisadi, kwani mamilioni ya pesa imepotea kufuatia ubadhirifu wa fedha wakati wa ununuzi wa dawa na vifaa vya matibabu.
Tutaleta mswada kule bungeni kuhusu mambo ya KEMSA. Kwa sababu mnajua sheria ilibadilishwa kusema macounties zitanunua madawa kupitia kwa KEMSA. Na sasa kama KEMSA yenyewe iko na ufisadi, inamaanisha hata makaunti zetu zitakuwa na shida na kupata madawa.
Siku ya Ijumaa, kikao cha magavana kiliibua malalamishi kuwa Wizara ya Afya sasa inapiga teke utoaji huduma za afya katika serikali ya kaunti, huku akidai kuwa wizara hiyo inapanga njama ya kuhakikisha kuwa afya inarejeshwa chini ya serikali ya kitaifa na sio kaunti, hali ambayo inasababisha ongezeko katika visa vya ufisadi katika sekta hiyo.
The functions of health that are already devolved. When the national government through the Ministry of Health tries to implement the same using development partners that are funding the Ministry of Health, then that is clawback. So on the issue of the primary care networks, on the issue of upscaling CHVs or CHBs, we would like the national government to use existing structures for the counties to be able to implement the same.
Ripoti ya hivi karibuni kutoka kwa Tume ya Kupambana na Ufisadi EACC imefichua kuwa sekta ya afya ni taasisi ya pili inayoongoza katika ufisadi humu nchini kwa asilimia 88. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Namna kamati ya Seneti inayochunguza matukio yaliyotokea kwenye msitu wa Shakahola imezuru msitu huo leo, maseneta hao 11 wakielezea kusikitishwa kwao na walioshuhudia eneo hilo. Wanachama wa kamati hiyo wakiongozwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana wamesema watazuru maeneo kadhaa nchini kutathmini hali ya Wakenya, haswa waumini wa kanisa la New Life Prayer Center linaloongozwa na mhubiri tata Paul Mackenzie kabla ya kuwasilisha ripoti yake baada ya siku 90. Mwanahabari wetu Stanley Nyaringita na uketo wa habari hiyo.
Wanachama wa kamati ya Seneti inayochunguza mauaji ya Shakahola wameahidi kuwalinda Wakenya dhidi ya viongozi wa kidini wanaokandamiza kwa msingi wa kidini kwa kubuni sheria zitakazolainisha sekta hiyo. Kamati hiyo yenye wanachama 11 wakiongozwa na Seneta wa Tana River Danson Mungatana walikutana na kamishna wa kaunti ya Kilifi Josephat Biwott na kisha kuzuru msitu huo ambapo walimkashifu mhubiri Paul Mackenzie kwa matukio ya kinyama yaliyofanyika.
There must be a way this Senate is going to act. We are going to bring in some form of control. We must balance between freedom of worship and public safety. They cannot be the way it is anymore. It cannot be. We cannot allow our people to go on dying as we have seen today.
Aidha, wanakamati hao wamesema kuwa kuna uwezekano wa utepetevu kwa upande wa maafisa wa polisi. Hii ni baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wenyeji kuwa maafisa wa polisi hawakujizatiti katika kufika kwenye eneo hilo hata baada ya kuelezwa kilichokuwa kinatendeka humo.
The biggest request that is also needed that we've noted is an immediate setup of the police station named Mlango Mbaya, that is quite a distance, that needs to be immediately equipped. So we ask the CS to be able to fasten that police station.
Be important that if there could be more additional rescue teams that could also be able to improve and help this team that is very dedicated and is working here very well. That's maybe another just lapse. But any other technological capabilities, we have actually been able to see that the team that is here is well capable.
Shughuli ya ukaguzi wa maiti 123 inatarajiwa kurejea Jumatano wiki ijayo katika hospitali ya Malindi, huku sakasaka ya watu waliopotea kuendelea. Serikali ikitangaza kuendeleza operesheni hiyo hadi mbuga wa Tsavo Mashariki baada ya kutamatika kwa ukaguzi wa maiti. Aidha, shughuli ya ukaguzi wa maiti imesitishwa ili kutoa nafasi kwa ukaguzi wa maiti. Stanley Nyaringita, TV47.
Asante sana Stanley kwa taarifa hiyo. Nipe nikupe ya siasa za mswada wa kuongezea ushuru nchini zimeshabiri katika hafla ya mazishi ya mwanasiasa wa Kundu Kong'ani, eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa akiwataka wabunge kutoka kaunti ya Bungoma kupinga mswada huu ifikapo tarehe 15 mwezi wa sita. Hata hivyo, viongozi hao wamepinga pendekezo la Rais William Ruto la kukata asilimia 3 ya mishahara ya Wakenya kutoka kwa wafanyikazi wa umma na kuweka kwa miradi ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Ask yourself, when you go there, whose interest are you representing? Sababu ukienda uongeze ushuru vile imependekezwa kwa hiyo bill, sio Ruto ataumia, sio Raila ataumia, ni mtu wako hapa Bumula ndiye ataumia zaidi. Mtu wako wa Kimilili na Webuye ndio wataumia zaidi. Hawa jamaa wanakula vizuri sana.
Ile mswada yoyote inakuja inanyanyasa wananchi, mimi siko na hiyo kabisa. Mimi sitambui Mheshimiwa Ruto bapinga mambo ya kuongeza ushuru.
Kutoza ushuru kwa watu wa Kenya, I have been very clear, I don't support that. I am a teacher by profession. Kuna walimu hapa, dada za Vitalis. Mwalimu anaenda nyumbani na payslip ya 2000 shillings at the end of the month. Amechukua loan, amejenga.
Na kwingineko ni kuwa kaunti ya Kirinyaga imeripoti mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu huku watu 7 wakiripotiwa kuambukizwa ugonjwa huo. Wazee ama waziri wa afya kaunti ya Kirinyaga George Kaloki akisema kuwa kesi hizo 7 zimeripotiwa mwezi huu wa Mei na ziligunduliwa katika kijiji cha Gasaru na kwa hivi kaunti ndogo ya Kirinyaga Magharibi. Wakazi wa kaunti hiyo wakitakiwa kushirikiana na serikali ya kaunti hiyo ili kuhakikisha kuwa ugonjwa huo unaweza kukabiliwa. Mwanahabari wetu Alberta na mengi zaidi.
Akizungumza wakati wa mkutano wa kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa wa kipindupindu katika chuo cha kiufundi cha Ndia, kaunti ya Kirinyaga, waziri wa afya kaunti ya Kirinyaga George Kaloki amethibitisha kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu, akisema kuwa kesi 7 zimeripotiwa kule Gasharu katika kaunti ndogo ya Kirinyaga Magharibi.
The health department team to bring to the attention of our communities and our population in Kirinyaga County, in that we have had cases of cholera in our county, and therefore we need to bring information to them so that they can be aware of what they should be expected to do. And we learned and we realized that there were important cases from our neighboring counties, because our neighboring counties have had cases of cholera.
Kaloki amesema kuwa mtu mmoja ameweza kupata matibabu na kurudi nyumbani, wengine wawili wakiendelea kupokea matibabu, ili hali watu wengine 4 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Sagana.
As I've said, we have 7 cases, 2 of them have been admitted and 4 are being followed up, and we are also following up the contacts, and we have been able, in our own doing, issued aquatabs for the treatment of water sources.
Ameongezea kuwa wamezindua kampeni ya kutoa hamasisho kwa injili ya kuwakinga wakaazi kutokana na ugonjwa huo.
Kirinyaga County, we had done a lot of awareness in our communities, and until last February is when we got a case or some few cases from Mwea.
Amewataka wanabiashara wanaouza vyakula mitaani kuzingatia usafi ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo.
What we are saying is that not only those who are street preparers of food, but also them that have also hotels, they must have to up the game. They must have to improve in terms of hygiene.
Wakazi wameomba kushirikiana na serikali ili ugonjwa huu uangamizwe.
Most importantly is to speak to our people and tell them that hygiene must be done well in terms of hand washing, in terms of cooking food well.
Baadhi ya dalili za kipindupindu ni pamoja na kuendesha, kutapika na maumivu tumboni. Vera Alberta, TV47, Nairobi.
Taarifa hiyo yake Vera inanipa nafasi mimi kupokea kikombe cha maji, lakini usicheze mbali, maanake nikirejea taarifa zaidi zipo.
For the biggest of guests, from politicians to entertainers to content creators to whichever kind of a person you want to think that you'd want to see on the show, this is the place to be. Dr. Ofweneke Tonight.
Each and every Wednesday. My name is DJ Lizni, not your ordinary DJ.
And of course, they call me the Eagle himself, your host, Dr. Ofweneke is my name. Of course, every Wednesday at 7:30. See you then. Don't touch.
Make sure to join us.
Tell your landlord as well. Jua unalipia wapi rent.
Sikose.
From politics, health, cooking, relationships, and entertainment. Join Linda Alela every weekday from 6 a.m. to 9:30 a.m. Only on Morning Cafe.
Your health is not just about going to the hospital. Your health is about prevention, it's about what you eat, it's about where you live. For this reason, the Body Garage Show exists.
The part of the brain that deals with communication.
Called primary hypertension, which means that we don't find a reason for that.
Join me, Dr. Chepsi, every Thursday, 8 p.m.
Upungufu wa walimu humu nchini ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi waliomo nchini, huku akiweka wazi mpango wa serikali yake kuajiri walimu 35,000 kupunguza kiwango cha wanafunzi kwa walimu mwalimu mmoja kwa mwalimu mmoja. Akizungumza katika shule ya wasichana ya Limuru, kaunti ya Kiambu, kiongozi wa taifa vile vile amesema kuwa serikali yake ipo mbioni kufadhili vyuo vikuu vya umma. Akizungumza alipozuru shule ya upili ya wasichana ya Limuru, Rais William Ruto anasema kuwa serikali yake ipo mbioni kupunguza idadi ya wanafunzi dhidi ya walimu walio nchini, akikiri kuwepo upungufu wa walimu, akiahidi kuajiri walimu 35,000 kukabiliana na changamoto hiyo. Ilivyo kwa sasa nchini, idadi ya wanafunzi dhidi ya walimu inakadiriwa kuwa wanafunzi 80 kwa mwalimu mmoja.
To tell the people of Kenya is that for the first time we have made a deliberate, intentional plan to create opportunities for jobs for millions of our young people. And that plan is what we want to implement. And the plan has many facets. Number one, tumesema ya kwamba ICT must give us opportunity to create e-commerce and to create e-jobs. And that is why we are rolling out 100,000 kilometers of fiber optic so that every citizen, wherever they are, and we are going to work with members of parliament so that we can create ICT hubs in as many places as possible so that Kenyans can work online, Kenyans can trade online. That is one element of our plan to create jobs for our young people.
Na huku mjadala wa ufadhili wa vyuo vikuu ukiendelea, haswa kuhusiana na mfumo mpya wa ufadhili wa wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu vya umma, Rais William Ruto anasema kuwa serikali yake inajizatiti kuimarisha vyuo vikuu vya umma kwa kuongezea ufadhili.
Houses, we need at least 50,000 young people in Kiambu to work with us In those houses. Na mimi najua vijana wa Kiambu wanangojea, kwa sababu niliwaeleza wakati wa campaign tutapanga ajira ya hawa vijana. So mimi nataka niwaulize Wakenya ya kwamba tushirikiane. Hii harakati yote tunapanga ni kwa sababu sisi wote, tuwe wazazi, tuwe wafanyikazi, tuwe wafanyabiashara, tunajua tuko na watoto wetu.
Zaidi, Rais William Ruto ametetea mpango wake wa kuimarisha taifa kupitia ushuru, haswa mswada wa fedha wa mwaka 2023 na ushuru wa nyumba za bei nafuu ambao umezua mdahalo humu nchini.
Going to have a deliberate housing program that is also going to create for us minimum a million jobs. Mimi baadaye nitaketi chini na huyu Kimani Wamatangi kukamilisha program ya Kiambu. Tayari tuko na nafasi hapa Kiambu ya kujenga nyumba 15,000. 15,000 houses we are building in Kiambu County. We are completing the program and I will come back here maybe in the next month or two to come and launch those construction of those houses. 15,000 houses, we need at least 50,000 young people in Kiambu to work with us in those houses. Na mimi najua vijana wa Kiambu wanangojea, kwa sababu niliwaeleza wakati wa campaign tutapanga ajira ya hawa vijana. So mimi nataka niwaulize Wakenya ya kwamba tushirikiane. Hii harakati yote tunapanga ni kwa sababu sisi wote, tuwe wazazi, tuwe wafanyikazi, tuwe wafanyabiashara, tunajua tuko na watoto wetu.
Sababu mimi ni accountant, nataka nikuambie the increment of 5% from 30% to 35% of pay as you earn. For people who are earning half a million shillings and above, not every Kenyan is earning half a million shillings and above. And because the political class, including our governor here, are earning half a million shillings and above, I want to confirm to you, Your Excellency, that those of us in your team and many others even not in our team, who appreciate the role that you are playing in uplifting the economy of our country, we are ready and we shall pay that incremental tax to make sure that those at the bottom of the pyramid.
Naam, na mzozo unatokota kuhusu usimamizi wa shule ya wasichana ya Kaveye iliyoko eneo bunge la Sabatia katika kaunti ya Vihiga baada ya bodi hiyo ya shule hiyo pamoja na baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo kupinga uhamisho wa mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Kaveye Christine Sifuna ambaye amehamishwa kupelekwa shule nyingine. Kulingana na bodi ya shule hiyo, uhamisho huo ulitekelezwa na Tume ya Huduma ya Walimu nchini TSC na haukufanywa wakati mwafaka, kwamba unaweza kuathiri matokeo ya wanafunzi wa shule hiyo mwaka huu.
In the middle of the year, we have Form 4s preparing to sit exams. Other classes are equally in the middle of their curriculum coverage. If transition is to happen in the middle of the year, as it is, and especially with the kind of theatrics and drama and disharmony that is associated with the change of guard at this school, parents are apprehensive. Where is the safety of our learners? And most importantly, how safe is the progression of the academic programs that have been initiated in this school?
We have not been fully involved in the changes that are happening now. We are leaders from this region. I'm the area MP, and this school is one of my good schools within Sabatia constituency. As an elected representative of the people, I have a duty to defend what rightfully belongs to us.
We are not against this principle. We are wondering, after all this time, she is being recycled back to Keveye.